Mvua Bwana, tunahitaji mvua ya kiasi, tunahitaji mvua ya wastani, tunahitaji mvua ambayo itatupa mazao, tunahitaji mvua itakayotupa ambacho Mungu tumekusudia matunda mema. Yote Baba tunaweka mikononi mwako asubuhi ya leo. Na zaidi Baba, naweka mtumishi wako asubuhi ya leo mikononi mwako anapokwenda kusimama. Mungu Baba, mtumishi mchungaji Yona Mwambeta, Baba ukamtumie kama wewe uwezavyo, tumie kama chombo chako e Bwana, ukampake mafuta yako mabichi e Mungu. Na zaidi Bwana, tunaona utukufu wako ukinena nasi e mfalme wa mbinguni, sema nasi waziwazi asubuhi ya leo. Na tunakwenda kinyume na zile roho za mpinga Kristo, tunakwenda kinyume na maroho ya kuzimu, tunakwenda kinyume na maroho yote yanayozuia baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu inayonena mema ikanene mema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata asubuhi hii wanaotusikiliza kupitia vyombo hivi vya habari, e Bwana, ndani ya nchi na nje ya nchi, na zaidi Bwana, wafungue wale wote ambao Mungu wengine wamefungua redio zao kwenye magari, wamefungua TV zao kwenye magari, wanapoona Mungu utukufu wako na neema yako asubuhi ya leo. Na zaidi Bwana, tunasimulia matendo yako ya ajabu ambavyo Mungu umekwenda kuwa pamoja nasi. Na zaidi Bwana, tunakuinua, tunakusujudu, tunakusifu, tunakushukuru, tunasema asante yeye Bwana hata kuweza kufika siku ya leo. Na zaidi Bwana, nikiwakumbuka wafanya biashara wote kwenye uchumi wao e Bwana, tukiwakumbuka e Mungu mfalme wanaotembea kwenda makazini, nikiwakumbuka wanafunzi, nikiwakumbuka wafanyakazi wote Tanzania nzima na wengine ambao wamekwenda scholarship nje, na zaidi nikilikumbuka kanisa lako hili Baba, vyote ni wewe mfalme wa mbinguni. Asubuhi Baba Mungu tunakuita ukatuitike Mungu mfalme Bwana wa majeshi, ambao wengine wamo katika maisha magumu, kuna wagonjwa wako hospitalini na wengine majumbani. Baba, shusha nguvu zako za uponyaji Bwana mfalme wa majeshi. Kuna wengine wanasafiri e Bwana, katika Mungu mfalme wa majeshi, wafunike kwa damu yako, wakingie roho za ajali na mauti, na zaidi Bwana ukaponye mioyo yao na roho zao. Asubuhi ya leo Baba, ibada hii ni yako. Tawala Baba mahali hapa Bwana, onekana wewe mahali hapa Mungu, simama nasi Baba ukatutetee. Roho Mtakatifu tunaamini upo katikati yetu e Bwana. Na zaidi Baba, kuna wengine wamekuja hawajiwezi, wengine Bwana wanahitaji, wana shida ndani ya mioyo yao, lakini Bwana kwako hakuna kushindwa. Tunakwenda kupokea ushindi na zaidi ya kushinda, na ibada hii naiweka mikononi mwako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu tuseme amen, tupige makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Amen. Asante sana praise team kwa utayari. Kwa niaba ya mchungaji wetu Daktari Eliona Kimaro, tunawakaribisha wote mnapotusikia sehemu mbalimbali kwenye mikoa na kwenye mipaka ya nchi yetu na wengine nje ya nchi. Tunapenda kuwakaribisha kwenye ibada hii ya masifu asubuhi ya leo, na zaidi siku ya leo tunaiona ambayo ni siku ya kipekee kabisa ambavyo Mungu ameachilia baraka zake asubuhi hii. Sina la kusimulia na wala sina maelezo ya kutosheleza au yenye kueleweka juu ya hii mvua. Kwa kweli ni mpango wa Mungu, kwa sababu joto lilikuwa juu zaidi zaidi zaidi, na joto mimi nalijua linapokuwa kubwa, kuna wenzetu wana shida ya pressure, wana shida ya vifua, wana shida ya moyo, na linapopamba joto watu wanapata shida sana juu ya hili. Lakini Bwana kama aishivyo anajua faraja yake. Na wakati mwingine sehemu zingine zinakuwa zimekauka, majani yanakuwa yamekauka. Sasa tunarudi kwenye green. Na pia tusisahau kuombea mvua hii. Mvua hii Mungu atupe mvua ambaye tunaiweza. Isitupe mvua ambayo ya kutuzidi nguvu. Si mnakumbuka wale watu wetu wa mabondeni? Saizi wengine wameshapachika vitu vyao kwenye dari, kwenye mapaa huko, wako peke yao. Tuombe sana juu ya hili. Atupe mvua ya wastani. Tunaipenda mvua Mungu, lakini tupe ya wastani, isituzidi nguvu, alafu mwisho tukakukufuru. Haleluya. Tunaamini Mungu kwetu ni upendo na ataendelea kutupa mvua nzuri na kupata mazao. Kwa hiyo katika hali hii nikumbuke tena t-shirt zetu ziko pale, just do it, na pia pamoja na diary. Basi unaweza ukapitia kama tulivyosema, unaweza wenyewe ukajitoa ukanunulia vikundi mbalimbali ambavyo unavijua, na zaidi katika vikundi vya watoto yatima maeneo mbalimbali katika nchi yetu, na utaona mkono wa Bwana ukitenda baraka juu yako. Na hivi sasa kwa ajili ya kukomboa wakati, nimkaribishe Baba Mchungaji Yona Mwambeta, mkuu wetu. Tumeona somo lako ambalo unalifundisha linatugusa, linatubariki, linatupigisha hatua, tunaenda kwenye hatua nyingine, tunatoka mahali pale tulipo, hasa zaidi unapokazia just do it, yani fanya hivyo hivyo, fanya. Amen.
Wapendwa, tusalimiane tena hewani namna hii, tupungiane mikono. Tumshukuru Mungu. Jehova Mungu mwema, bado tena tunayo sababu ya kulibariki na kulitukuza jina lako Mungu. Asante kwamba bado umeweka uhai na uzima ndani yetu. Tuko tayari kukuheshimu tena Mungu, tuko tayari kukutumikia, tuko tayari kukuishia Bwana, kwa sababu Bwana umetutunza, umetufadhili mwamba uzima. Asante hata kwamba Bwana umetuleta nyumbani mwako katika mazingira haya ya mvua, katika majira haya ya mvua Bwana umetubeba tena mmoja mmoja, umeinua mioyo yetu, umejaza matumaini kwako. Mfalme mwamba uzima, tunaendelea kulibariki na kulitukuza jina lako Baba. Tuatamie tena saa hii ya maneno yako ya uzima. Libariki neno lako Mungu, litume kwetu, litimize Mungu. Mfalme, lisikurudie bure, lakini rudi na mioyo yetu katika jina la Yesu. Tunaweka yote mikononi mwako Mungu, tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Wapendwa, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba leo ni siku ya 4 ya semina na kesho tunafikia mwisho. Kama alivyozungumza kiongozi wetu wa ibada, mvua ni nyingi asubuhi ya leo, lakini hakuna jambo linakuja kwa bahati mbaya. Tunachomwomba Mungu isiwe mvua ya maangamizi, isiwe mvua ya maafa, isiwe mvua ya uharibifu. Hebu inua mkono wako juu namna hii ili tuungane pamoja ulimwengu wa roho, kwamba isiwe mvua ya kuturudisha nyuma, lakini iwe mvua ya kutusogeza mbele. Pigia Bwana Yesu makofi na vigeregere katika jina la Yesu. Amen. Tutafungua Biblia zetu kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4. Taomba toka kwenye screen. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4. Alafu mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Katika utatu na watangulia kusoma maneno ya Mungu. Biblia inasema mwanamke mmoja miongoni mwa wake za watu wa manabii alimlilia Elisha akisema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa alikuwa mtumishi wako, alikuwa mtumishi wako, alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una Nyumbani? Akasema, mimi ni mjakazi wako, sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vitajaa, ukavitwae. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanao. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akavimiminia. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akawaambia wanawe, nileteni tena vyombo. Wakamwambia, hakuna tena chombo. Amen. Watumishi wa Mungu, sikiliza vizuri. Hii ni miongoni mwa impossibles zilizomsumbua mama mjane. Nirudie tena, hii ni miongoni mwa impossibles. Kumbuka kichwa kinasema the second control. The second control, miliki nyingine. Maneno niliyoyasoma asubuhi hii yanamgusa mama mjane. Huyu mama mjane ameenda kukata rufaa kwa Elisha. Hebu sikiliza. Anamwambia Elisha, anasema Elisha, wewe unaelewa mimi ni mjane, lakini furaha nilionayo ni hii, unamuelewa mume wangu kwamba alikuwa mcha Mungu. With no doubt, unamuelewa mume wangu alikuwa mcha Mungu. Anaposema unamuelewa, anajaribu kumkumbusha Elisha kwamba mume wangu alikuwa kwenye timu ya maombi, kwenye fellowship uliokuwa unaiongoza wewe. Anasema wewe wajua, wewe unaelewa maisha ya mume wangu, unayaelewa. Nikushauri asubuhi ya leo, uwe na pointi za mashiko unapodai haki yako. Sikiliza, uwe na pointi zenye mashiko. Tungejaribu kudadavua, tungejaribu kudadavua, tungejaribu kufafanua. Yule mama anachomwambia Elisha, anasema mume wangu amekufa na deni, lakini wewe unaelewa, alikaa kwenye maombi muda mrefu, alibeba huduma yako, alibeba mission ya Mungu kwa muda mrefu, alikaa hekaluni. Wewe unaelewa Elisha, kama mimi muongo, sema leo lifanyike jambo kwa ajili ya mume wangu. Haleluya! Leo madhabahu inikumbuke, leo madhabahu ifanye jambo kwa ajili ya mume wangu. Dai kwa pointi zenye mashiko. Watu wengi waliokoka wanajua kucomplain tu. Yaani akifika mbele za Mungu, Baba, katika jina la Yesu, kwa nini hujanipa mkate? Kwa nini hujanipa riziki? Kwa nini impossible hii inasumbua? Kwa nini impossible? Yaani anamlalamikia Mungu toka A mpaka Z. Sikiliza, zinduka kwa jina la Yesu. Jipange. Jipange. Ninawaalika watu asubuhi ya leo, jipange. Jipange. Anza na sentence zenye ushawishi.
Elisha akasema, unataka nikutendee nini? Lakini saa hiyo amepokea sentence yenye mashiko. Saa zingine unapoanza kumwomba Mungu atembee na impossible yako, mletee pointi za kumshawishi. Mwambie Mungu, unaelewa kabisa mimi naitwa fulani. Wakati wenzangu wanaenda kufunga mzigo China, wameenda mara tatu zaidi yangu. Kwa nini wameenda mara tatu? Mimi wakati wanaenda kufunga mzigo China, mimi nilienda kuimba praise and worship kule Mbeya. Kumbuka, fanya compensation kabisa. Acha saa zingine, acha. Mimi sijui unamwombeje Mungu. Mwambie Mungu akufanyie double double. Mwambie wakati wenzangu wanaenda in Dubai, wakati wanaruka kwenda Dubai, kumbuka mimi Mungu, wakati wenzangu wanawahi kwenda kule Dubai, mimi lazima nibaki kwenye zamu yangu. Fanya jambo Mungu, fanya kitu Mungu, fanya kitu Mungu. Akamwambia, sikiliza, kama ujuavyo, yaani leo huwezi kuniruka kwa sababu mume wangu amekufa. Sikiliza Elisha, Elisha, nikwambie ukweli, leo huwezi kuniruka kwa sababu mume wangu amekufa. Ulielewa maisha ya mume wangu, alikuwa mcha Mungu, ulielewa. Wakati wengine wanakula, yeye alifunga. Wakati wengine wanaenda Kenya kutafuta mahindi, kupeleka mahindi, kupeleka biashara, mume wangu alikaa hekaluni. Wewe unaelewa? Fanya jambo leo. Natamani wote mnyamaze kimya, nimkumbushe Mungu jambo kwa ajili yenu. Haleluya, haleluya. Natamani nimkumbushe Mungu jambo. Mungu akumbuke jambo. Nisikilize vizuri, sikilize vizuri. Kaa kwenye point, usilalamike lalamike tu. Sasa huyu mama akasema hivi, samahani Elisha, tuzungumze taratibu, kama ujuavyo. Maana anamwambia Elisha, uchaji wa mume wangu umechangia umaskini wake kabisa kabisa. Mimi sijajua, nilikuwa nafikiria sana hivi, Goodluck Mushi akiwekwa wiki 4 hapa, unajua hawezi kusafiri kwenda Moshi, hawezi. Nilikuwa nafikiria saa zingine Dr. Eliona Kimaro anaamka toka Januari mosi mpaka Desemba 31, lazima amka asubuhi. Hana uhuru tena, hana uhuru tena wa kwenda na kukutaka, hana. Kwa hiyo kwenye bonus za Mungu lazima mwambie Mungu, remember, kumbuka, kumbuka Mungu. Zamani hata hatuelewani, lakini ungetaka ingekusaidia. Sikiliza, kwani usimwambie Mungu kama member wa praise and worship team, na kuwa wa kwanza kufika na kuwa wa mwisho kuondoka. Fanya jambo Mungu. Wako wapi wanaoelewa? Wangempigia Yesu makofi. Mwambie Mungu, fanya jambo, fanya jambo, fanya jambo. Richard, sasa unaweza kumwambia Mungu namna hii. Unisikize vizuri Richard, unaweza kumwambia Mungu namna hii. Mungu fanya jambo, matairi ya gari yangu yanaisha. Kila siku lazima ni drive, niingie morning glory, niingie evening glory, niingie morning glory, niingie evening glory. Mwambie Mungu, kama viatu vile ambavyo havikuisha soli kwenye safari wana wa Israeli jangwani, ruhusu matairi yangu yadumu. Fanya jambo Mungu, fanya jambo, fanya jambo Mungu. Lakini jenga hoja. Mimi mpaka sasa sijaelewa. Na usinihukumu. Usinihukumu kwa kutokuelewa kwangu. Mpaka sasa hivi sijaelewa. Yaani Mungu aliyajaza mafuta kwa sababu yule mama alikuwa na deni, aliyajaza mafuta kwa alimkumbuka marehemu. Sijaelewa mpaka sasa hivi, natafutiza majawabu.
Natafuta majawabu. Mwenye akili wao nisaidie. Alijaza mafuta kwa sababu yule mama alikuwa na deni, au alijaza mafuta kwa sababu alizikumbuka kazi za marehemu? Hiyo ni assignment. Katafuta jibu jioni mnapokuja mniletee majibu. Kabisa mimi nakwambia ukweli. Mimi nakwambia ukweli. Babangu mzazi alikuwa ni mjumbe wa bodi wa halmashauri ya jimbo, tunaita wa kudumu. Na alikuwa mjumbe wa bodi. Yaani hawafanyaji hata uchaguzi, lazima babangu aende kwenye synod, ule mkutano mkuu wa kanisa. Alikuwa mjumbe karibu wa kudumu. Akifika kule alisema, nawapenda wachungaji. Wachungaji ninyi nawapenda. Saa hiyo mimi niko darasa la 4. Inawezekana uchungaji huu na kuwa mkuu wa kanisa sio kwa shauri langu. Inawezekana Mungu amemkumbuka marehemu baba yangu. Na ndio maana lazima niende taratibu na wachungaji wa Moravian, kwa sababu hakuna mahali nimesomea kuwa kiongozi wao. Lakini inawezekana madhabahu ya baba yangu inaniita. Unisikilize, naendelea na assignment, homework, nenda kafanya nyumbani. Sielewi, naomba mnisaidie, akili yangu haielewi. Mungu alijaza mafuta kwa sababu ya deni, au alijaza mafuta alimkumbuka marehemu? Usinipe jibu, uje nalo jioni. Usipokuja jioni, ninajua umekimbia assignment. Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Nisikilize walichokifanya. Yule aliyekuwa anadai deni akasema, we mama, mbali ya kwamba mume wako alikuwa mcha Mungu, hawa watoto wawili naondoka nao, watakuwa ni watumwa. Umewahi kusikilizia muziki huo? Yaani mtu amekuja nyumbani alafu anaondoka na watoto wako nini? Anasema waambie bye. Kwa hiyo unawaga bye bye, wanaenda kuwa watumwa. Na ulifahamu hilo ni jamaa linalowachukua nilifataki au nili nini? Na sasa ile kuna watoto wa kike pale, alafu ndio wanakuambia bye bye mom, bye mom, mom bye. Wanasema bye kwa sababu ya deni la baba yao. It's not fair. It's not fair. It's not fair. Sio halali, sio sahihi. Watoto wanaweza kwenda kubakwa kwa sababu ya deni la baba. It's not fair. It's not fair. Yule mama akamwambia Elisha, Elisha, it's not fair. Sio sahihi, sio halali, sio halali, sio halali. Na mimi nasimama kwa zamu yangu asubuhi ya leo, nasema it's not fair. It's not fair. It's not fair. It's not fair. Elisha akasema, mama, una nini? Akasema sina chochote, lakini na chupa ya mafuta. Akasema, mama, impossible yako inaanzia hapo kutatuliwa. Hapo inaanzia hapo. Impossible yako inaanzia hapo. Asubuhi ya leo nimepata shida sana, shida kubwa, shida. Nilikuwa nawafikiria na watafakari mainjinia. Sijajua wanasomea darasani, kuna kitendo wanafanya. They are very common, wako common. Utanisaidia kama mnasoma darasani au vipi? Kila mnapoanza kujenga nyumba ya maana, ghorofa, kila mnapoanza kujenga ramani huwa mnazungushia mabati. Sijajua mnasomea, sielewi. Lakini utawaona mainjinia, si injinia huyo, si yule pale injinia. Mdake hapo nje akueleze. Wanapoanza kujenga migorofa, Wanaanza kujenga liramani ramana. Labda kama ni jiko hawazungushi. Ila majiko hamzungushiagi majiko, mabafu, vyoo. Lakini wakiweka kitu cha maana wanachukua mabati. Yaani tena ni waharibifu. Wanachukua mabati mapya kabisa. Waharibifu. Sijajua ni elimu gani wamesoma. Lakini asubuhi ya leo nimegundua wanafanya kitu cha maana mno. Mungu anisaidie kumaliza mfano huu vizuri. Leo nimegundua mainjinia wana akili. Kwa unaona wanapoanza kujenga ramani zao zile, wanapoanza kuchimba msingi, wanazungushia mabati yale, wanazungushia mabati. Saa zingine wana dukani wananunua mapya kabisa, wanazungushia, wakizungushia namna hii, wanaanza kujenga. Sijajua maana yao wala sitaki waniambie. Lakini mimi kilichonishangaza kwenye neno la leo, akasema kakusanye vyombo alafu mfunge mlango. Mungu alijua teknolojia anayokwenda kuitumia kujaza mafuta haijawahi kufundishwa darasani, haipo duniani, hakuna anaielewa, ni ya pekee. Ndio maana Biblia inasema yaliyoshindikana kwa mwanadamu, Mungu anakuja na control nyingine, anakuja na skill ya pekee. Dr. Eliona Kimaro aliwahi nifundisha hivi kwenye somo hili, akaniambia, Mwambeta, sio kila jambo lako lazima uliweke wazi. Unajua mimi kila kitu nawekaga wazi, kila kitu, na wamenionya imeshindikana. Katika vitu ambavyo mke wangu ameingia hasara ni kuolewa na mwanaume kama mimi. Unaweza ukamuona hapo unasema kwa kweli huyu ameolewa na mhubiri. Ana raha, yani hana raha yoyote huyu. Yani shida. Sasa hivi moyo wako unafanya yori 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 kwa sababu haelewi inatamka nini hapo. Ana shida. Kwa hiyo Kimaro akaniambia, ndugu, sio kila kitu unachokiona, kila kitu unachokiona lazima ukiseme, lazima ukiseme. Nikamwambia nisiposema kama naishiwa oksijeni, kama naishiwa pumzi nisiposema. Kwa hiyo mimi nasema tu. Tena nasema mpaka mambo ya sirini, nasema tu. Wakinibana sana na wasomea kifungu ulioyaona sirini yaseme peupe. Nawasomea kifungu kabisa. It's very dangerous. Usitetetete na mimi, utaumia. Sikiza vizuri. Kwa hiyo Kimaro aliniambia maana ya funga mlango, sio kila mtu lazima umweleze kila kitu. Na nimekutana na changamoto mbaya. Niliwahi kumwambia kijana, nataka kufanya biashara hii, nataka kufanya biashara hii, nataka kufanya. Kumbe yeye ana mtaji. Asubuhi nikakuta ameshatandika biashara hii. Na alipata faida hujawahi kuona. Alitembea kwenye maono yangu. Kwa nini sikufunga mlango? Nilijaza mafuta bila kufunga mlango. Nilijaza mafuta bila kufunga mlango. Nilijaza mafuta bila kufunga mlango. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Sasa unaweza kutangaza, naenda UK, naenda China kusoma, naenda kusoma China. Ni nani ananifadhili? Serikali inanifadhili au mfadhili ni fulani? Watu wanawahi, wanaenda kudisconnect, wana disconnect, wana disconnect. Sikiliza, unafanya, unatangaza kusoma, haujafunga mlango. Funga kwanza mlango ndio tangaze kwenda kusoma. Wangapi tunasafiri nao? Wangapi wanaona? Unasikiliza vizuri? Lakini ya leo ni kali. Akaambia funga mlango. Mimi nilichokielewa asubuhi ya leo, mbali ya hicho nilichokifafanua, Mungu teknolojia yake akikamata impossible ya mtu sio ya kawaida. Teknolojia ya Mungu akikamata impossible ya mtu sio ya kawaida. Shetani hataki tu kunisikiliza. Namshauri mimi tena free of charge. Consultancy yangu ni free kwa shetani.
Kuwa na mshauri shetani, acha kuyatoa majaribu kuyapeleka kwenye impossible. Yaruhusu yaishie hapa hapa. Yakifika kwenye impossible, the second control inateremka na teknolojia sio ya kawaida. Kwani shetani angemruhusu mama lile deni lake lisiende mbali, wale jamaa wasiende kuchukua watoto? Kwani Mungu angeshuka? Yaani unadondosha tone moja la mafuta linajaa pipa, unadondosha tone moja linajaa pipa, unadondosha tone moja linajaa pipa. Sikiliza, nimemwomba shetani niwe mshauri wake, haniamini, haniamini, haniamini. Mimi ningemsaidia asipate hasara nyingi anazopata, lakini ameniona nimevaa jezi namba 9 ya Bwana Yesu kwenye timu ya warokole, ndio maana haniamini. Unasikiliza, si afadhali yaishe tu kuliko nalikuza jambo. Impossible yoyote ina the second control, na the second control ni hatari, afadhali first control. Yani second control ni ajabu. Sikiliza mama, hakuna chuo chochote, muulize engineer, hakuna chuo chochote kinachofundisha unadropisha tone moja pipa linajaa. Hakipo duniani, hakipo. Mimi mwenyewe ni msomi. Unabisha sasa, wewe umesoma sasa. Maana sasa zingine hizo haina dharau hizo. Hakuna chuo chochote. Nimeonaga tu chai ya maziwa inapanda, ukitumbukiza maji inashuka. Yale mafuta yalipopanda hayakuwahi kushuka, yakiwa mapipa 800 yalibaki mapipa 800 ya mafuta. Pigia Yesu makofi kama unaelewa. Sikiliza, sikiliza, Mungu ni another control. Ngoja, muda wetu umeisha. Jioni hii kesi imeahirishwa mpaka jioni. Court, simama juu. Injinia Mushi, njoo uombe.
Haleluya, haleluya. Pigie tena Yesu makofi mengi. Mchungaji, umeahirisha kesi lakini umeshatuvuruga. Kanisa, haleluya. Ni kweli umeahirisha kesi lakini hapo umeshatuvuruga kwamba kumbe kuna second control, na mchungaji anasema amewahi kumshauri shetani asiingie kwenye my impossible, kwa sababu huko ndiko Mungu anakokusubiri mtoto wake afanye mambo makubwa. Kanisa, haleluya. Na acha tukutangazie tena asubuhi ya leo katika jina la Yesu ya kwamba huko huko ambako adui amejaribu kuinvest kukuzuia, ndiko Mungu atakakotokea na kutenda jambo kubwa ambalo kila atakayesikia masikio yatamwasha katika jina la Yesu. Hebu mpigie Yesu makofi mengi. Haleluya. Inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa sababu wewe utaingilia kati na mahali ulipoweka mkono wako utafanya yale ambayo mimi siwezi kufanya wala sijawahi kuwaza kama ningefanya kwa kiwango hicho, kwa jina la Yesu. Lakini nisaidie, nifundishe moyoni mwangu, ifundishe nafsi yangu kuwa na nidhamu ya kufunga mlango, kuwa na nidhamu ya kufunga mlango. Weka mgojezi katika kinywa changu, weka mlinzi katika midomo yangu, ili niseme vya kwako, nisiseme visivyo vyako, nisishuhudie ambavyo hujanituma kusema. Kwa jina la Yesu, nisizae maono yangu mbele ya joka, mbele ya joka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E nafsi yangu, tulia kwa Bwana. E nafsi yangu, tulia kwa Bwana. E nafsi yangu, msikilize Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu endelea kuomba Mungu aweke mlinzi katika kinywa chako, Aweke walinzi katika midomo yako. Mwambie Bwana akusaidie uweze kufunga mlango, utulie katika neema yake. Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kuomba asubuhi ya leo, e Bwana, tukiomba lile kusudi lako ulilolikusudia kwa ajili ya watoto wako asubuhi ya leo lipate kudhihirika waziwazi, Mfalme. Nasi tunaomba kwa sababu you are a second control, kwamba Mfalme amani, wewe ndiye ambaye unaingilia kati kwa umiliki na kwa uwezo mwingine wa ajabu. Katika jina la Yesu tunawaombea watoto wako asubuhi ya leo. Wako watoto wako ambao maono yao yamemezwa, ndoto zao zimemezwa kwa sababu hawakufunga mlango, hawakufunga mlango. Tunaomba rehema na toba kwa ajili yao, lakini saa hii tunaomba uwajalie neema yako, waweze kutulia, aweze kunyamaza hata mpaka pale ambapo umekusudia aweze kusema, au baraka zitangaze zenyewe. Lakini Bwana, tunaomba neema yako imsaidie. Weka walinzi, weka mgojezi katika kinywa chake. Kama linataka kutoka lisilo lako lizuie. Weka mlinzi katika midomo yake. Kama linataka kutoka lisilo lako lizuie. E Bwana, tunawafunika kwa damu yako, tunawafunika kwa damu yako hata wanapotoka sahi kuelekea katika kazi zao mbalimbali, wale wanaotusikia mahali mahali wanapoendelea na majukumu yao, Baba, tunaomba damu yako ipite ikinena mema kwa ajili yao katika jina la Yesu. Na tunaziombea dhabihu na sadaka tunazozitoa asubuhi ya leo, zikubali e Bwana na kuzipokea, kwamba tunaomba utusaidie tufunge mlango, a second control, ili uweze kuingilia kati, ili uweze kuingilia kati, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigia Yesu makofi mengi. Karibu mchungaji.
Tuinue mikono yetu juu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Mbingu zikuteremkie kwa second control. Uone nguvu ya Mungu katikati ya impossible yako. Uone ushindi na muujiza wa Mungu katikati ya impossible yako. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Haleluya. Tunakushukuru Mchungaji Mwambeta kwa ujumbe mzuri wa maono, mafunuo, second control na first control. Mungu akubariki sana. Haya yote ni mafunuo ya Bwana ambayo Mungu amekupa asubuhi ya leo. Kwa hiyo tumepokea na sasa tunaenda kazini, tunaenda kwenye shughuli zetu, na baraka tumeshapokea, na Mungu awatangulie mwendapo. Na sasa hii wakati mzuri wa kutoa sadaka, na pia usimwache Mungu wako hata huko na kwenda. Endelea kupiga kabisa na kusimama katika neno hili ambalo tumelipokea asubuhi ya leo. Asanteni sana sote pale mnapotusikiliza, t-shirt ziko kule, diary zipo pale, kwa hiyo unaweza ukapitia ukajisevia mwenyewe. Amen. Asante sana kwa watumishi tuliohudhuria asubuhi ya leo.
Ni nani mwingine astahiliye heshima zote? Ni nani mwingine astahiliye kuabudiwa? Ni nani mwingine aliye Mungu wa milele? Wastahili Mwana Kondoo wa Mungu, wastahili, wastahili.
Ni nani mwingine? Ni nani mwingine astahilie kuabudiwa? Bwana, ni nani mwingine? Ni nani mwingine aliye Mungu? Aliye Mungu wa milele.